Zenu Watanzania, tumekubaliana kuwa tarehe 28 Oktoba 2025 ndiyo itakuwa siku ya maandamano ya kihistoria, maandamano ya nchi nzima, siku ambayo kila Mtanzania atatoka ndani na kudai haki, haki ya uchaguzi huru na wa haki kwenye nchi yetu. Kwa sasa Watanzania tumepoteza haki yetu ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi wetu. Kwa sasa ukweli ni kwamba Watanzania hatuwezi kuchagua diwani, hatuwezi kuchagua mbunge, hatuwezi kuchagua rais, hatuwezi kuchagua chama cha kututawala. Kwa sasa ni kwamba kuna kundi dogo tu kwenye nchi, kundi ndogo ambalo liko ndani ya chama cha CCM. Kundi hili dogo ndio linalochagua viongozi ndani ya CCM kwa njia ya dhuluma. Wanachagua hawa viongozi ndani ya CCM, alafu wanatulazimishia sisi hawa viongozi bila kujali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi, lakini hatuna hata haki ya kuchagua kiongozi wa chama kingine, kwamba ni lazima nchi twende na hawa viongozi waliopatikana kidhulumati huko CCM. Na hata kama wasingepatikana kidhulumati, hata kama wangepatikana kwa haki, lakini still walitakiwa waje.
CCM kwa mnaweka watu mnaotaka nyie, mnachagua watu mnaotaka nyie, sio wananchi wanaotaka. Mnakosea sana, mnakosea sana. We Samia unakosea, Kikwete mnakosea sana, watu mnawakosea. Wajumbe mmeweka kama vile nani, kama maboksi tu pale. Hiyo miaka yote ndio mnamweka watu ndani bila kosa. Mmeshachakachua watu wenu kwamba tutaweka pale wajumbe wale wanaohesabu kula, wale ndio wanaokula passion kubwa sana. Kuna wengine wako mle kama picha, wabunge wajumbe hawajui chochote kinachoendelea kabisa. Wajumbe tuwezi kuwalaumu sana, tunaowalaumu ni hawa watu wa juu ambao wameshachakachua watu wao. CCM hatuitaki, chama cha wahuni, chama cha wapuuzi kabisa. Mwenye akili timamu hataki wahuni kabisa, hatutaki tutawaliwe na majambazi na mafisadi na wauaji, hatutaki. Vyama vingine simameni jamani, simameni tafadhali. Mnaojiita wajumbe, kukaa mnachakachua watu mnaotaka nyie, mkaacha watu ambao wananchi wanawataka, hiyo sio kitu rahisi, sio kitu bora na sio kitu safi. Kigoma wanamtaka Baba Levo, halafu nyewe Baba Levo mnamtoa, mnamweka huyo mbunge ambaye alikuwepo katika miaka hiyo yote hajafanya chochote. Kigoma ni mimi ndo ninakotokea. Wananchi wa Kigoma, kila unayemuuliza tunamtaka Baba Levo, kila mnayemuuliza tunamtaka Baba Levo. Mnamkata nyie Baba Levo, halafu mnamuingiza huyo mtu mnayemtaka nyie, sio wananchi wanaomtaka. Hiyo sio demokrasi. Kwanza wajumbe wanafanya kazi gani? Ndio maana hiki chama naambieni ni chama cha wahuni. Kwa nini wameweka wale wajumbe? Wanakuwa wameshachagua watu wao. Yaani ile tu ni kwamba wabunge wanakuwepo pale kama picha. Yaani wale wajumbe wanakuwepo pale kama picha. Lakini walikuwa wameshachagua watu wao, huyu hatumtaki, huyu hatumtaki. Wakina Majaliwa tunaona wamekatwa, wakina nani, si wakina nani? Wakina Kigwagwaru, sio Kigwagwaru, Kigwagwara, whatever. Wote wamekatwa. Yaani hicho chama ni cha wahuni. Wameshajua wale hawamkubali huyu mwanamke hata kidogo. Samia hakuna anayemtaka hata mmoja. Sasa Kikwete afanyeje nini? Walishawajua, walishawatambua kwamba tutajua jinsi ya kufanya. Tuweke wajumbe. Yaani wajumbe wako kama picha. Lakini watu wao wanakuwa wameshawachagua. Nawaambieni ukweli. Huo ndio ukweli kabisa.
Tangu kuanzishwa kwa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992, hakujawahi kuwa na chama cha upinzani chochote zaidi ya chama hiki kimoja, na sio hicho ambacho unakifikiria. Ni chama cha DP cha Mtikila. DP pekee ndio kilikuwa chama cha upinzani, na chenyewe hakikuanzishwa mwaka 92, kilianzishwa mwaka 1986 na mchungaji Mtikila chini ya serikali ya Mwinyi ya wakati huo, ambacho kiwa kipingana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na chama cha DP kimepitia nyakati ngumu sana, hakikuwahi kusajiliwa mpaka nadhani mwaka 2012 kama sikosei.
Lakini pia hakikuruhusiwa kusimamisha mgombea na kushiriki uchaguzi mpaka kiliposhinda kesi yake, nadhani ilikuwa ni mwaka 2015 nadhani, ambapo ndo mchungaji Mtikila alifariki kwa ajali ya gari. Sasa kwa nini vyama vingine vyote havikuwa vyama vya upinzani? Kwanza vilianzishwa kwa maelekezo, ilikuwa ni zuga tu wakati huu ambao serikali ya Tanzania ilikuwa ikihitaji mikopo, lakini hatukuweza kupewa mikopo mpaka tutimize masharti. Moja ya sharti ambayo tutakalo kutimiza ni kuwa na mfumo wa vyama vingi nchini. Kwa vilianzishwa kwa maelekezo, anzisheni, anzisheni. Viongozi wa hivyo vyama walijua kabisa haya ni maelekezo na hatuwezi tuongoze nchi. Mapambano yote ya vyama vya upinzani miaka hii yote hayajawahi kuwa ya kushika na kuongoza nchi. Viongozi wa hivyo vyama walikuwa wakijua, na baadhi ya viongozi wa hivyo vyama wanajua, wanafuata maelekezo na kulinda maslahi yao binafsi. Maslahi yao binafsi. Chama pekee cha upinzani kilikuwa ni DP. Na nitaambatanisha hapa barua ambayo aliandika Mtikila. Itakupa picha kufuatia Ukawa. Ule Ukawa ambao tulikuwa tunajua umoja wa katiba wa Watanzania ulikuwa na nguvu sana, lakini asili yake ilikuwa ni umoja wa katiba wa Tanganyika ambaye muasisi wake alikuwa ni mchungaji Mtikila. Alisalitiwa na vyama vya mwaka 1992 kwa sababu vyama hivyo vilikuwa na maslahi yao binafsi, vipate viti vya ubunge, wapate ruzuku, maisha mengine yaendelee kama ambavyo imekuwa miaka yote. Wakaamua kumsaliti huyu mpinzani wa kweli na kuungana na Chama cha Mapinduzi. Wakafanya uchaguzi, mliona uchaguzi ulivyokuwa, lakini je, walichukua nchi? Hapana. Hiyo imekuwa hivyo miaka yote chini ya TLP, NCC and whatever. Imekuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa planned that way. Chama pekee cha upinzani kilikuwa ni DP. Na ndio maana hiki chama kilifungiwa, hakikuweza hata kusimamisha mgombea before, mpaka pale ambapo yameenda makesi miaka na miaka, mpaka wamekuja kuruhusiwa, wanaruhusiwa, ndo mchungaji Mtikila anafariki dunia kwa ajali ya gari akitokea Njombe. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeanza sasa kuwa mpinzani rasmi mwaka huu 2025 baada tu ya Lissu kuwa mwenyekiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lissu sasa sio wale ambao walikuwa wanafahamu kwamba kazi yetu sisi nini. Sisi tulikuwa zuga tu. Yaani ni kwamba huku chini kweli mna hali ile, mna hamu ya kushika nchi, lakini aliyeko juu pale top anajua, ana maelekezo yake, sisi tufanye hiki na hiki tupate hiki. Sasa kabla ya Chadema kushtuka, mchezo ulikuwa ni hivyo tu. Wale mkawaita si COVID-19, mkawaita wasaliti and whatever, lakini ilikuwa ni mifumo. Watu waliofanya hivyo walikuwa ndani ya chama. Yamezungumzwa haya muda mrefu kabla ya Chadema kushtuka. Muda wote huu walikuwa wanapiga matu, wanazuka. Na ndio maana baada ya kuwa mpinzani wa kweli Chadema, ona anachokipitia. Anakipitia kile ambacho alikipitia Mtikila direct. Mtikila alikuwa ni muamini wa serikali tatu. Mtikila alikuwa anaitaka Tanganyika. Mtikila alikuwa anaitaka katiba mpya ya kweli, sio hii ambayo ilikuwa inazugwa, sio hii zuga ambayo ilikuwa inafanyika na Chadema. Chini ya Lissu sasa umeona kinachoendelea. Kama kuna mwanachadema ambaye alipoteza nguvu yake kubwa sana huko nyuma, alikata tamaa kwa sababu alikuwa katika hali ambayo anajua anapambania chama, sasa anapambania maslahi ya nchi yangu, alikata tamaa. Kama kuna wakati wa kuungana na Chadema ni huu. Kama kuna mtu yeyote anadhani kuna mageuzi au anadhani kwamba ndani ya nchi hii kunahitajika mabadiliko, mabadiliko ya kweli, hakuna sehemu utayapata kwenye vyama vingine. Ukitoka CCM ndugu yangu, usiende hivi vyama vingine vyote zuga. Nenda Chadema, hata kama kimefungiwa, nenda kapambane kuhakikisha chama kinafunguliwa, kwa sababu hicho ndicho chama ambacho kitakwenda kusimamia kwanza katiba mpya. Hilo ni jambo la msingi sana. Basically, katiba mpya. Tupate katiba mpya ambayo inawezesha huu muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ipatikane Tanzania, iwepo Tanganyika ya kwetu, iwepo Zanzibar. Kwa mfano, tuchukulie mfano. Mfano leo tunasema Tanganyika na Zanzibar Zinatengana, kila mtu abaki na nchi yake. Basi tuliungana kwa makubaliano, tukakubaliana, leo tunatengana. Tanganyika rais wetu ni nani? Serikali yetu ni ipi? Na katiba yetu ni ipi? Hatuna chetu. Tutaanza mchakato mpya. Kwa hiyo basi mpinzani aliyebaki sasa ni Chadema. Na ndio maana unaona hao wengine wote wamemgeuka, kama ambavyo Chadema aliungana na hivi vyama vingine akamgeuka DP. Sasa hivi vyama vingine vimeungana kama kawaida. Chadema ametoka kwenye mfumo, amemtoa Topu ambaye alikuwa anajua anachokifanya. Amemtoa Topu ambaye alikuwa na connection na upande wa pili kwamba wewe ni Zuga. Wameweka Topu sasa wa kwao. Chaguo sasa la wanachadema, yule ambaye atabeba maono ya wanachadema wanachokipitia. Ingekuwa kama viongozi wa Chadema walikuwa wanajua haya ambayo nayaongea na ilikuwa ni katika mikakati yao na vikao vyao, ningewaambia leo waombeni msamaha wananchi wa Tanzania na wanachadema. Lakini kwa kuwa asilimia kubwa walikuwa wanapelekwa hawajui, walikuwa wakienda wakisema baba baba, tumekuja tufanye hili na hili, wakijua wakiwa hawajui kama wanachorwa. Leo hii sina cha kuwaambia muombe msamaha. Wanaopaswa kuomba msamaha ni watu wengine tofauti kabisa, wala hawataomba msamaha kwa sababu mazingira waliopo hayawafanyi wakafanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, chama cha upinzani ni kimoja tu. Hiki chama, moja ya jambo ambalo nalipenda kuhusu hiki chama ni kupigania katiba mpya. Katiba mpya ambayo ile ya Warioba ilikuwa ni katiba ambayo inaruhusu Tanzania kuwa na serikali tatu. Hayo mapambano ya Mtikila yamemfanya akateseka sana, kwa sababu alikuwa akipambania kweli Tanganyika na alikuwa Mtanganyika kweli. Chadema ya Lissu, Lissu ni Mtanganyika kweli na anaipambania Tanganyika. Chadema iliyopita haikuwa ya Watanganyika, ilikuwa ya system ya watu fulani. Haya, Chadema ya Tanganyika ndo hii. Twendeni tukaiunge mkono. Mimi hata nikiwa ndani ya CCM nitaunga mkono mpaka kesho, mpaka kesho kutwa maslahi ya Tanganyika, na yeyote ambaye anaisupport Tanganyika, anaitaka Tanganyika, nitamuunga mkono kwa nguvu zangu zote, kama ambavyo namuunga mkono Chadema sasa hivi. Nilianza kumuunga mkono kutoka kwenye uchaguzi Lissu akigombea, sikumtaka yule jamaa pale nikiwa mwana CCM, lakini nikasema hapana, Chadema ni Lissu. Lissu ni Mtanganyika, tusimame na ule mwamba. Mungu amsaidie sana. Tuzidishe maombi, tuendelee kumwombea, tuendelee kuiombea Tanganyika. Yule ni mkombozi wa Tanganyika, yule anaweza akaileta Tanganyika. Kama ndani ya CCM tukiamua kuto kuileta Tanganyika, kwa sababu CCM na sisi wa Tanganyika ni wengi. Tena inawezekana, sio inawezekana, Watanganyika ni wengi ndani ya CCM kuliko sehemu zingine zozote zile. Sisi Watanganyika kama hatuwezi kupitia chama chetu kuipata Tanganyika yetu, tupitie Chadema, tukaunge mkono yule bwana atuletee Tanganyika. Hayo mengine kuhusu uongozi wa nchi na nini tutakuja kujadili baadaye. Swala msingi sasa hivi Tanganyika. Tanganyika jamani, Tanganyika, Tanganyika inapotea. Inapotea vibaya mno. Ipo siku hata ardhi ya Tanganyika hii haitokuwepo. Mtakuta Tanganyika imebaki Mbeya tu ndo Tanganyika.
Hatimaye sasa CCM na nyinyi mmeanza kudai, mnadai haki, mnadai reforms, mnadai uchaguzi huru na haki. CCM mmeanza kudai tena uchaguzi wa huru na haki. Nyinyi tena ndani mwenu kuna virusi.
Yaani tulipokuwa tunazungumza kwamba tunahitaji uchaguzi huru na haki, tulikuwa tunamaanisha hii Tanzania ina uozo mwingi. CCM chama chenu kimekufa, CCM chama chenu hakipo tena. Waliomo CCM walio wengi ni wezi, walio wengi ni vibaka, walio wengi ni watu ambao ni wahuni. Humphrey Polepole anawapiga kwa pointi za nyundo, point strong, afu mnashindwa kumjibu. We have one respect, no reform no election.
Nizungumze kwamba mateso anayopitia Tundu Lissu mle gerezani ni makubwa sana, lakini kwa kuwa lile gereza limejengwa kwa watu wote, hakuna shida. Yale mnayoyapanda CCM mtayavuna. Haya mateso anayopitia Tundu Lissu kuanzia alipopigwa risasi na mpaka sasa yuko gerezani anateseka. Haya mateso haya kila mmoja atayapata. Na kama umekusudia au umesababisha Lissu akae ndani, ukumbuke kwamba vizazi vyako, yani kizazi hadi kizazi kitapitia mateso haya, kwa sababu Biblia inasema auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Sawa? Yale mateso anayopitia Tundu Lissu mle gerezani na familia yako na ukoo wako, ndugu zako, vizazi hadi vinne vitayapitia haya mateso. Kama Lissu amesimama kwenye haki kuitetea nchi hii, basi ujue kabisa wewe uliyemweka ndani, haya mateso lazima yatakuhusu. Lakini pia tunamwamini Lissu kuliko mtu mwingine yoyote Tanzania hii. Yaani mumweke ndani, mumfunge, mumnyonge, lakini pia tunamwamini Lissu. Hatutamwacha, hatutaacha kumwamini kwa sababu yeye toka akiwa mdogo ametetea haki kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka sasa. Kwa mtu aliyepigwa risasi asingeweza kuzungumza lolote kuhusiana na nchi hii, angeogopa. Kwa hiyo Lissu ni chaguo la Mungu kwa Tanzania. Asante.
Yaani taifa lolote lenye amani, taifa lolote lenye amani, watu wake wanapewa haki zao za msingi sana. Taifa lolote lile lenye amani na utulivu ndani ya taifa lao, wananchi wanapewa haki zao za msingi kabisa. Haki yoyote ambayo unaijua hii ni ya mwananchi, wanaipata, na ndio maana amani inatawala. Hakuna kitu kibaya kama haki, mtu anyimwe haki ya kuabudu, mtu anyimwe uhuru wa kisiasa, uhuru wa kutoa maoni yake, kipi kimepinda, kipi kimenyooka, awe ana uwezo wa kusema. Siasa ndo maisha na ndo mfumo wa kidunia hivi sasa. Nchi haitakiwi kukanyaga uhuru wa kisiasa. Mimi napaswa kuchagua ni chama kipi na kitaka, na niwe na uhuru wa kuzungumza pale tu mtawala wangu anapokuwa ameteleza au amekosea. Vyama vyote viwe chini ya msajili wa vyama, kisitokee chama kingine ambacho chenyewe kinakuwa juu ya msajili wa vyama. Adhabu inayotokea kwa chama A basi itokee kwa chama B, lakini ikitokea kwamba chama B kinakosea kinaadhibiwa, chama A kikikosea hakiadhibiwi, hapo ndo mavurugu na tafrani zinapoanza kuja kutokea. CCM, nyinyi ndo watawala, mnapaswa kujitathmini. Chama chenu kimekuwa kina madothari mengi sana. Baba alikuwa rais, mtoto akawa mbunge, mama mbunge, na anaendelea, anataka kuendelea kuwa mbunge. Mama mpaka dakika hii tunapozungumza kapita bila kupingwa, yani hakuna kipingamizi kwenye jimbo lake. Mtoto mpaka dakika hii hapa hamna kipingamizi kwenye jimbo lake. Mdogo wa rais kateuliwa. Mtoto wa rais mstaafu kashinda competition ya wabunge wa viti maalum. Hii picha inakuonyesha kwamba watu walioko madarakani wanatengeneza mazingira ya hata na watoto wao na kizazi chao kiendelee kutuongoza. Kwa hiyo sisi watoto wa wakulima na wa maskini hatutakaa tushike nyadhifa kubwa kwenye hii nchi. Stuka, hii nchi ni kwa ajili ya watawala tu.
Huu ni udikteta ambao hatutakiwi kukubali na hatutakiwi kuentertain hata siku moja.
Maana yake wanataka viongozi hawa, hili kundi dogo la viongozi hili linataka kutuletea watu ambao linawataka wenyewe kwa maslahi ya wenyewe. Tusikubali hili jambo, na nyinyi wana CCM nawaambia, jambo hili linapoenda, chama kitakuwa kimewekwa mfukoni wa kundi dogo la watu. Halafu vile vile huwezi ukafanya marekebisho leo, halafu wakati mchakato umeshaendelea, umeshaanza mchakato, halafu unafanya marekebisho ya katiba, halafu unaruhusu mchakato uendelee. Huku ni kuvunja katiba. Huwezi ukabadilisha katiba leo kwa vipengele kadhaa, halafu wakati tayari mchakato umeshauanzisha. Unapobadilisha katiba, maana yake kwamba the entire process inatakiwa ianze upya. Ninashangaa hawa viongozi, kwa nini tunashindwa kuelewa vitu hivi? Ina maana tulipobadilisha katiba, maana yake wale watu walichukua fomu kwa kupitia katiba hii ile kabla ya marekebisho. Unapoirekebisha, maana yake umeshaua process yote nzima, inatakiwa ianze upya. Watu kama ni kuomba watu wanataka kujaza fomu, kuomba nafasi, wapewe nafasi ya kwenda kujaza. Pasipo kufanya hivyo, hatutakubali na tutaenda mahakamani. Kwa sababu gani? Process yote inatakiwa ianze upya. Nyinyi inawezekana viongozi hawa wametarget watu wao, na kama wametarget watu wao watuambie, lakini hatuwezi kukubali kwamba eti mchakato umeshaanza na marekebisho ya katiba yamefanyika ndani ya mchakato, halafu mchakato uendelee. Huku itakuwa ni kuvunja katiba. Unavunja katiba kwa manufaa ya nani? Hatuwezi kukubali. Mchakato unatakiwa uanze upya ili kusudi hata wale watu ambao waliona kwamba hili jambo mimi siwezi, na wenyewe waligaidi baada ya kuona ile katiba haiwafevi wao. Ina maana kama inaweza kuwafeva wao, na wao urudie upya, mchakato uanze upya, watu wote waende wakaombe, kwa sababu tayari marekebisho yapo. Watu wengine waliacha kuomba kujaza fomu kwa sababu
Kikwete acha tamaa, Kikwete acha tamaa, Ridhiwani acha tamaa, mke wa Kikwete acha tamaa, wakina Ndugai acheni tamaa. Viongozi mnatakiwa msiwe warafiki wa madaraka. Viongozi nchi hii, hela mnazozipata mnazozitumia, hizo ni jasho la Watanzania, hizo ni laana mnazozipokea, mnazoziiba. CAG analeta hesabu za serikali kwamba serikali hela hazionekani, mnashindwa kuamua habari za watu ambao wanachukua pesa. Nyinyi mnadili na watu ambao mafisadi, yani mnashindwa kudili na mafisadi wa nchi hii ambao wanatumia pesa vibaya. Nyinyi mnadili na shilingi 1000 moja za wafanya biashara wadogo wadogo. Sasa jamani, unajua kuna vitu vingine nyinyi Watanzania tunatakiwa tujielewe. Shule mbovu, watoto wetu wanalala wanakaa chini, shule hakuna, yani hakuna madawati, miundo.
Habari zenu ndugu zangu, leo nikasema nisitoe taarifa, niibuke tu, kwa sababu sasa nikitoa taarifa basi mkata swichi mara moja anakwenda kukata swichi. Kwa leo nikasema inawezekana kabisa mkata swichi amepumzika na familia, nikasema ni muwahi niseme machache kwa muda mfupi kabla mkata swichi mpaka atoke nyumbani kwake, huenda anakaa Kitunda. Sasa mpaka atakapokuwa anafika ofisini tutakuwa tumeshapiga hatua fulani. Na mimi nilitaka leo niwasimulie hii nazungumza leo ni kama bonus talk, yani ni maneno tu ya nyongeza. Bado awamu ya nne itakuja siku chache zinazokuja, lakini leo nataka niwasimulie kitu kimoja ambacho watu wengi inawezekana kwa sababu wengi wetu hatujapata nafasi ya wakati, hatujayafahamu mambo haya.
Na mimi namshukuru Mungu kwamba sikuwepo zamani sana, lakini nimepata bahati ya kufanya kazi na watu walikuwepo zamani, na ndani ya miaka zaidi ya 13 nimezungumza na hawa watu ama kwa pamoja ama mmoja mmoja, na watu hawa wamefanya kazi kuanzia awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wamefanya kazi na Mzee Kikwete, baadhi wengine wakiwa wameshaanza kustaafu, na wamekuwa watu kwa kweli tunaowaheshimu sana kwenye nchi yetu. Wazee hawa mimi kwa bahati nimewafahamu wale ambao tulifanya kazi pia kwa pamoja na hasa kipindi cha mchakato wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini kupitia Tume ya Mabadiliko ya Katiba nikatambulishwa kwa wazee wengine ambao hawakufanya kazi wakati huo kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini wakawa sehemu ya familia ya wazee wa zamani ambao nimezungumza nao mara nyingi na tumefahamiana na tumekuwa ndugu na ninawaona kama wazee wangu. Wako wale ambao wanafahamika hadharani kadhaa, na wako ambao hawafahamiki hadharani kwa sababu ya asili ya majukumu yao.
Hapa ni wapi?
Huyo ni Humphrey Polepole. Subiri nisikize, nataka nikwambie jambo hapa.
Hapa ni wapi?
Huyo ni Humphrey Polepole.
Huyu mjomba hapa ni wapi?
Kaposti video hiyo jana usiku.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Yuko sijui mitaa ya Dar es Salaam wapi usiku.
Hapa ni wapi?
Sasa nikajiuliza swali. Kwanza nikajisikia huzuni sana kwamba hivi inawezekana vipi kwamba Humphrey anaishi kwa kujificha jificha, kwa uoga. Amefanya kosa gani? Yaani amefanya kosa gani kisheria? Haya ni mambo ya aibu jamani. Ni aibu. Ni aibu mtu kuishi kwa kuogopa. Nchi hizi unaishi kwa kuogopa. Alikuwa mtumishi wa serikali, anaishi kwa kuogopa. Ni aibu kwa taifa, sio kwake, kwa taifa. Yaani anaogopa akijitokeza tu unadakwa. Kosa technically no problem. Yaani sasa haya ni mambo ya aibu jamani. Haya mambo sio ya kushabikia, ni aibu. Hatuna uhuru. Ukikohoa watu lazima wanaweza wakakukubali au wakakukataa, watu wanaweza wakakupinga. Ukiwa viongozi, watu wanaweza wakawa ndani ya serikali wakaamua sisi hatuko pamoja na nyinyi, basi tu, kwa mapenzi yao, kwa mapenzi yao, sio kwa ubaya, kwa mapenzi yao. Ni uhuru. Sasa anaishi kwa uoga, na ni kweli akijitokeza tu anadakwa. Sasa unadakwa kwa kosa gani? Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Nitakapopita katika bonde la mauti, sitaogopa chochote, kwa sababu nipo na huyu Mungu anayeweza. Hebu nikwambie kitu mpendwa wangu, kila mwanadamu Mungu kuna talanta ambayo ameiweka ndani yako. Kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako, iwe unabii, iwe chochote, usiogope kukitoa kwa sababu utauliwa. Angalia watu wa zamani ndugu yangu, tukisoma kwenye Biblia watu waliogeshwa kwenye pipa la mafuta, watu walipigwa mawe. Usiogope, usimwogope mwanadamu ambaye hana mbingu ya kukupeleka. Usimwogope mwanadamu ambaye hana mwisho wako wewe, ajue hata lisali moja lijalo. Leo hii utaogopa kutoa unabii ambao Mungu ameweka ndani yako. Maybe unaona ni kitu kibaya kitatokea ama kizuri, unajua kisipotokea nitakufa. Ombea kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kitoe, kisaidie watu wengine. Mimi kila siku huwa nasema na Mungu wangu usiku saa 8, saa 9, namwambia Mungu, naomba nilinde, toa kile kitu kilichopo ndani yangu, kitoe, nifanye kuwa chombo chako, nitumikishe. Utaogopa mwanadamu mpaka lini ambaye anakufa anaoza? Walikuwepo viongozi, walikuwepo watu wenye pesa, Lakini leo wako chini ya ardhi. Usiogope kupigania kitu kwa sababu unahofia wanadamu. Mwanadamu hana pa kukupeleka. Ukiwa na Mungu hautokufa, utaishi ili uyasimulie matendo yako. Usiwe muoga kusema mbona mtu fulani alikufa. Yule sio wewe, ndio maana yule aliitwa Juma, wewe unaitwa Nuru. Wewe ni wewe, yule ni yule. Omba kwa Mungu akupe moyo mzuri, moyo wa kuto kumhofia mwanadamu, moyo wa kuto kumwogopa mwanadamu, moyo wa kuto kumsujudia mwanadamu. Mwanadamu anafanya vitu vya ajabu, mnakuwa machawa, mnamsifia hata kwa vitu ambavyo havifanani. Why? Sema na Mungu wako akupe kuijua kweli, kuisema kweli, kwa sababu utaishi usimulie matendo ya Bwana. Sio wewe uungane na uovu kwa ajili ya tumbo lako, hilo tumbo ambalo linapasuka kaburini. Hizo pesa ambazo utaziacha hapa duniani, hiyo gari ambayo itaharibika itakupatisha ajali, utakufa. Utaishi maisha mazuri duniani, mbinguni utaenda kuchoma moto kwenye moto wa milele. Ishi kuijua kweli. Sisi tunasema hivi, tutasimama na kweli, haijalishi tutapingwa, tutanyimwa kazi, tutaishi maisha magumu, tutafanya nini. Watu wa zamani walipokonywa kila kitu. Ayubu alijaribiwa, aliondolewa kila kitu, watoto wake, familia yake, mifugo, kila kitu. Alibaki yeye na mke wake na umaskini na madonda, lakini alisimama na Mungu. Hata mke wake alipomwambia, mume wangu kufuru ufe, huyo ni Mungu gani unayemwabudu? Mungu gani ameua watoto? Mungu gani anakuumiza? Mungu gani anakutesa? Ayubu alisema hata iweje atabaki kuwa Mungu, na sisi hata iwaje tutabaki kwenye kweli. Kama mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningefanya vitu vifuatavyo. Namba moja, ningedili na wananchi wangu ambao ndio wanalipa kodi, ambao wao ndio wananifanya mimi kuwa mimi. Ningesikiliza zile changamoto ambazo wao zinawaumiza mpaka nafika hatua wanakuwa hawaniheshimu. Mfano, kitu cha kwanza, wananchi wengi wamesapoti ajenda ya Chadema ya reforms. Mimi ningetoa. Kitu cha pili, wananchi wengi wanaumizwa, wananchi wengi wanakandamizwa huku mitaani kwao na TRA na nini, maisha yamekuwa magumu, ajira hakuna, changamoto kede kede. Kubwa zaidi, kuna familia ambazo zimeumizwa ndugu zao kwa utekaji. Ningedili na hilo. Lingine, ningedili na sehemu za ibada, makanisa, msikiti. Nisingeumiza hizo sehemu, ningezisikiliza kwa sababu hao ndo wanafunga kwa kuiombea hii nchi. Makanisa, misikiti ndo wanaoiombea amani ya nchi. Haya, tunaona mfano kwa Gwajima. Gwajima alitoa wazo la kudhibiti watekaji. Hakukopo na haja ya kumfungia kanisa. Kama hajafunga Mheshimiwa Rais, basi yeye itakiwa atoe kauli, kama sio yeye alitakiwa apige simu aseme au atoe kauli kwamba fungueni makanisa ya Gwajima. Polisi walipiga waumini wa Gwajima, itakiwa itoke kauli kwa rais kwamba analaani kitendo walichofanya jeshi la polisi, kama sio yeye aliyefanya hivyo. Tunaonekana kwamba Tanzania ni nchi dhaifu sana kwa sababu tu mchungaji mwanasiasa kakemea kwamba jamani tufanye hivi hivi na hivi. Kwa nini afungiwe kanisa? Kwa kukemea? Tumeonekana ni broken. Alitoa mfano kwamba akifanywa mtu mtoto fulani, na maana nyie ni Mungu watu, hamtakiwi kufanyiwa mfano. Na acha hilo. Ningekuwa mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisingekubali Lissu apewe kesi ya mchongo. Kama ni kweli ningesimama. Na ndio maana watu walimpendaga Magufuli. Kwa nini? Magufuli kama alikuwa na madhaifu yake, anaumiza watu wake anaojua yeye sio wananchi. Kitu ambacho kupo kitu kinaumiza wananchi, Magufuli alikuwa anasimama, anakikemea, anajionyesha kwamba hicho kitu hajakipenda. Ndio maana wananchi wanampenda sana Magufuli, hawaambii kitu. Kwa sababu alikuwa anaonyesha ujasiri, atapingana na viongozi wenzake, lakini atasema kuhusu wananchi. Angekuwepo Magufuli hai leo, huyo hii kesi alivyoona ni ya mchongo na alivyoona wanashindwa na sheria yenyewe hamna kitu, angetoa kauli kwamba Mwachieni Lissu huru, na akiona vile wananchi wote wako upande wa Lissu. Sasa nyie ambapo mnakuwa mnafosi kitu ambacho hakiwezekani, maji kupanda mlima, mnajifosi kwamba mnapendwa, mnakubalika, huku wananchi tunalia. Na sisi ambao tunatoa kauli ya kuongea mtandaoni, tutafunguliwa kesi mama za mchongo, tutapelekwa magerezani mama, tutapelekwa nini? Sisi ni watoto wa baba wa Tundu Lissu, kwa sababu tumpe basi hata nafasi. Mtu ambaye anaweza kutusemea mpaka akapewa kesi ya mchongo, huyu ni mtu ambaye amenyooka. Ukiona mwanasiasa upewi majanga, hujanyooka, unakula nao watu. Kwa hiyo hilo fikirieni kwamba mkitaka amani tuwaheshimu, tuheshimuni, tunalipa kodi, vocha zetu tunaweka zinakatwa. Hatuna biashara lakini tutaweka vocha zitakatwa, tunalipa tutake tusitake. Pesa wanakula makomedian, pesa wanakula wachezaji wa mpira, pesa wanakula nini, mabilioni, sijui goli milioni 10. Sisi ambao lala hoi bado mnatupuuza. Sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mtoeni Lissu, toeni reforms, tuchague kiongozi tunataka. Akipita rais wa CCM, lakini reforms tumepata. Akipita Lissu tumetaka reforms. Mnamtesa mtu ana manini? Mungu.
Moja ya ujinga wa serikali ya CCM ni kuamini kwamba wao watalitawala taifa hili milele, kwamba hawaamini ipo siku watatoka madarakani, kwamba hawaamini ipo siku huyu anayejiona kuwa ana nguvu atakuwa gerezani na atakuwa amehukumiwa. Hawaamini kabisa. Sasa sijajua ni mshirikina gani huyu anakwenda kupiga ramli, anawadanganya kwamba watakuwa watawala wa taifa hili milele. Nachotaka niwaambie kwenye picha hii mnayoiona, huyu ni rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo, ambaye baada ya kuondolewa kwa nguvu ya umma mwaka 2011 madarakani, baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, akang'ang'ania. Alikuwa na hii tabia ya CCM ya kuibaiba uchaguzi hivi hivi, kuwanyanyasa wapinzani, kuwafunga wapinzani, kuwateka na kuwaua. Ujinga huu unaofanyika na serikali hii. Lakini siku ya kiyama ilifika. Nataka niwaambie CCM, ipo siku ya kiyama inakuja. Anyway, kwa sasa sio tu no reforms no election, pia vijana tunaitaka Tanganyika, tunaidai nchi yetu Tanganyika, tuione. Tuliambiwa kwamba Tanzania ni mataifa mawili yaliungana, Zanzibari na Tanganyika. Sasa tunaiona Zanzibari ipo, ina rais wake, ina bunge lake, ina baraza lake la mawaziri. Hatuioni Tanganyika, ila tunaiona Tanzania ambayo imekuwa ikitawaliwa kimabavu, wakitawanya rasilimali za Watanganyika. Na mwisho nimekuwa nikijiuliza, usikute kuna njama wakishamaliza kila kitu kilichopo Tanganyika wakarudi kwao, wakatuachia Tanganyika ikiwa skeleton, haina tena nyama. Nimekuwa na wasiwasi huo. Sasa sio tu tunadai reforms, sasa tunakuja kuidai Tanganyika, na mtaitoa Tanganyika, mtatupa Tanganyika yetu. Tunataka tuione Tanganyika kama tunavyoiona Zanzibar. Tunataka tuione Tanganyika inayojitawala yenyewe kama Zanzibar inavyojitawala yenyewe. Kama tutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, abaki kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini tukiwa tunaona hizi nchi mbili, kila moja ikitambua mipaka yake na ikiendesha masuala yake yenyewe. La sivyo, kitaumana. No reforms no election. Tunaitaka na Tanganyika sasa, tumeongeza kingine, tunaitaka na Tanganyika, sio.
Lakini Humphrey Polepole anazidi kutusisitiza kwamba jamani, kwa hali hii hatuna cha kuambia wananchi cha tofauti. Ndani ya chama chetu tunahitaji kufanya reforms ambazo tutaleta viongozi ambao tutaweza kwenda kuwatetea kwamba jamani, huyu atafanya, lakini kwa hapa sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefeli. Tufanye reforms ndani ya chama, tupate viongozi wenye ushawishi. Hakuna haja ya kwenda kutumia lungu mtaani. Hawa Watanzania tuwape nafasi ya kuchagua viongozi. Ndugu zangu, kipi ambacho Humphrey Polepole kaongea ambacho wewe hukielewi mpaka unaona kwamba tuende kama tulivyo kama Chama cha Mapinduzi na tutaenda kushinda?
Tunategemea kitu gani mbali na kura za wananchi? Kama kweli tunategemea kura za wananchi, mpeni sikio Humphrey Polepole, msikilize anachokiongea kwanza. Usije tu kwenye posti za watu kaanza comment Oktoba tunatiki sijui nini. Jamani, huyu ana nia mazuri na chama. Humphrey Polepole anasema tutoke huku ambako mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji au huyu ambaye hana connection serikalini apate nafasi ya kugombea ubunge. Bunge sio la familia moja. Ndugu zangu wana CCM, kipi ambacho Humphrey Polepole anaongea hamkielewi? Au mimi ndo sielewi? Unajua kuna jamii zingine bwana, sisi tulikataa unafiki. Achana tu na CCM, ahadi ya mwanachama.